Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, nikukaribisha tena katika chaneli yako hii pendwa, tupate kujuzana kile kikosi cha klabu ya Simba kinachokwenda kuanza siku hii ya leo katika Mzizima Dabi pale katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Azam FC. Na nikukumbushe tu klabu ya Simba kuelekea mchezo huu imeshacheza michezo miwili katika kanda ya Ziwa, ambapo walicheza dhidi ya Mashujaa wakapata ushindi wa goli 1-0, ambapo goli hilo likifungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penati. Lakini pia wakacheza dhidi ya Tabora United pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na kupata ushindi wa goli 4-0, magoli ya Simba yakifungwa na Pa Omar Jobe, lakini pia Koblan, lakini pia bila kumsahau Sadio Kanouté pamoja na Chemaloni, wote waliingia kambani na kuipatia ushindi Simba Sports Club wa goli 4-0. Na mpaka sasa klabu ya Simba ipo nafasi ya tatu ikicheza michezo 12 ikiwa na alama 29, na Azam FC wao tayari wameshacheza michezo 13 wakiwa na alama 31. Lakini kileleni yupo Yanga, yeye michezo 14 na alama 37. Na endapo klabu ya Simba atapata ushindi siku hii ya leo dhidi ya Azam FC atafikisha alama 32 na kuwa nafasi ya pili akiwa na michezo yake 13, huku Yanga kileleni na michezo yake 14. Na endapo mchezo wa mwisho wa Kipolo Simba akishinda atakuwa na alama 35 nyuma ya Yanga akiwa na alama 37. Kwa hiyo atakuwa amepishana pointi takribani 2 hapo. Moja kwa moja tukapate kukijua, tukapate kukiona kile kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinatazamiwa kuanza katika Mzizima Dabi siku hii ya leo pale katika dimba la CCM Kirumba. Na kwa upande wa golini, kama kawaida, Simba Sports Club wana magolikipa wanne ambao wote ni wazuri, wote ni hodari na wote wanafaa, wana hadhi ya kuwa golikipa nambari 1. Wanaye Ayubu Lankled, lakini pia wanaye Aishi Salum Manula, wanaye Ali Salim Katolo pamoja na Hussein Aberi, wote hawa wakiwa ni magolikipa wa hadhi ya juu sana. Na golini katika mchezo dhidi ya Azam tutegemee kumuona Ayubu Lankled akiendelea kusalia golini kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha katika mchezo dhidi ya Tabora United. Lakini mabeki wa pembeni tutegemee kumuona Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabarara. Kama kawaida wazee hawa wataendelea kula mbavu za kushoto na mbavu za kulia. Lakini wale mabeki wa katikati tutegemee kumuona Chemalon Fondo pamoja na Kennedy Wilson Juma. Hawa watakuwa ni mapacha katika mchezo huu dhidi ya Azam FC mara tu baada ya pacha wa Chemalon ambaye ni Henock Inonga Baka, yeye akiwa anaitumikia timu yake ya taifa ya DRC Congo huko katika ardhi ya Ivory Coast. Lakini pia katika upande wa katikati, kwa sababu kocha Abdelhak Benchikha anahusulu sana mfumo wa 4-3-3, yani mabeki wa nne, viungo watatu, lakini pia na washambuliaji watatu. Tutegemee kumuona katika kiungo Ngoma, Luamba Ngoma, lakini pia tutegemee kumuona Sadio Kanouté pamoja na Babakar Sari katika eneo hilo la kiungo. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji tutegemee kumuona Kibu Denis Prosper mbavu ya kushoto, lakini pia mbavu ya kulia tutegemee kumuona Clatous Chota Chama, bila kumsahau Pa Omar Jobe tutegemee kumuona naye akianza katika mchezo huu, huku bench wakiwa kina Aishi Salum Manula, Ali Salim Katolo, Hussein Abel, lakini pia atakuwepo kina Hussein Kazi, watakuwepo kina Rada Kichasambi, watakuwepo kina Jose Luis Miquissone, lakini pia watakuwepo wachezaji kina John Raphael Bocco pia katika benchi kuchagiza chagiza ili kuona wanapata alama tatu muhimu katika mchezo huo ambao ni mara ya kwanza Simba pamoja na Azam kukutana katika uwanja huo wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comment juu ya kikosi hiki ambacho kinatazamiwa kwenda kuanza katika mchezo dhidi ya Azam FC Unakionaje? Unafikiri kocha Abdulrahman Benchika aende na mfumo gani? Una maoni gani juu ya kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuanza katika mchezo huo? Tuandikie pia katika sehemu ya comment, lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za michezo punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.